Kumekuwa na tabia ya wanawake hasa waliopo kwenye ndoa, hapa tunazungumzia wale waliopo kwenye ndoa, wanakuwa wanawalinganisha wanaume wao na wanaume wengine.
Mm. Sawa sawa
Yaani kwa mfano, unakuta labda pengine kuna jirani hapo tunafanya naye kazi na tunapata labda pengine kipato kimoja, lakini unakuja mwanamke unainuka unasema kwa nini haujapiga hatua kama fulani?
sawa. Mhm. Mm. Mm.
Kwa nini hauna gari, mbona mwenzako ana gari?
Mhm. Mm.
Ni criteria gani ambazo huwa mnazitumia kutulinganisha wanaume na wanaume wengine?
Kwanza kabla sija kujibu, nataka nikwambie sio wanawake wote wanaweza kuwalinganisha waume zao na wanaume wengine.
Sawa?
Umenielewa?
Mm.
Lakini pili, hakuna mwanamke anaweza kumlinganisha na mwanaume mwingine pasipokuwa na sababu.
Ndio unazitaka hizo sababu sasa.
Moja, unaweza ukakuta mwanaume hasimami kwenye nafasi yake.
Okay.
Lakini mbili, kipato chake kinaweza kuwa sababu ya mimi kumlinganisha, kwamba inawezekana kipato chake na maendeleo yake havifanani.
Mm. Kwa maendeleo tulionayo na kipato changu haviendani.
Sawa, havifanani.
Mm.
Lakini tatu, namna ambavyo unaishi na familia yako, sio? Unaelewa eh?
Mm.
Inaweza kupelekea mwanamke akapata uthubutu wa kukulinganisha. Hakulinganishi kwa ubaya, mwenzio wakati anakulinganisha ni kama anataka tu, anatolea kama mfano ili uelewe kurudi kwenye nafasi zako, kwenye nafasi yako.
Mm. Yeah, okay. Sawa. Turudi hapo kwenye kipato.
Mm.
Unaweza ukakuta tunafanya kazi moja na tunapata mshahara mmoja, lakini mwenzangu ana chaneli nyingine za hela ambazo zinamfanya yeye apige hatua.
Sawa. Yes. Hatua. Mm.
Sasa unanilinganishaje na mtu ambaye tunafanana kazi lakini hatufanani vipato?
Okay. Mnafanana kazi lakini hamfanani vipato.
Mm.
Mimi nataka nikwambie hata kama una kipato kidogo, kama ni mtu ambaye unatengeneza malengo, ni mtu ambaye unatamani maendeleo, yatakuja.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Yeah, okay.
Ehe, yatakuja kwa nini? Kwamba kuna hatua mbili nitakuwa naziona unapiga, lakini sasa kila siku labda ni miaka 3 tuko pale pale, yani hamna kilichobadilika.
Mm. Alafu tuko pale pale
Kilichobadilika ni sisi tu kuongezeka mili, kuongeza familia.
kuongeza familia.
Yaani nikiangalia uchumi wetu ni ule ule.
Lakini kulikuwa kuna haja gani ya kunilinganisha na wengine ikiwa una uwezo wa kuniita mezani na tukazungumza? Bwana, mimi nahitaji moja, mbili, tatu, mbona haya hatufanyi?
Shida iliyopo moja ambayo unatakiwa kuielewa ndugu yangu, nyinyi wanaume kuna shida mnayo.
Mm. Mhm.
Mwanamke anaweza kukuweka mezani leo akakwambia madhaifu yako, akakwambia changamoto zako, ukamwelekeza utabadilika.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Baada ya mwezi mmoja akagundua hujabadilika, akakuelekeza tena mezani. Akirudia mara mbili mara tatu, utaona anakupigia kelele.
Kwamba sasa umezidi mno kuongea.
Kwanza, kwa nini unaniendesha? Unaanza kuhisi unaendeshwa, lakini mimi sikuendeshi. Natamani kukuona unapiga hatua, natamani kukuona unaongeza ubunifu, natamani kukuona unakuwa mwanaume fulani hivi mpya kila siku, lakini wewe utaona nakupigia kelele. Sasa katika maongezi kama story, nadhani ndio inawezekana wanatokea wanawake kama hao, anakuwa anakulinganisha, hawezi kukulinganisha direct kwamba akaja tu akwambia mbona fulani anafanya hivi. Mnaweza mkawa kwenye story na akamtolea mtu mfano na akakupa wewe akakuweka kwenye hiyo level.
Mm. Mm.
Umenielewa? Kwa nini usingefanya hivi kama fulani?
Mm.
Umenielewa? Na mtu mwingine anaweza akapata uthubutu wa kukwambia mbona fulani kafanya moja mbili tatu. Ni kwa sababu inawezekana age, mlianza kazi pamoja, mnafanya kitu kimoja, wakati mnaanza mlianza na mshahara mmoja, sijui unaelewa?
Mm. Mm.
Lakini akimwangalia mwenzio ameshapiga hatua kubwa, wewe uko pale pale, hela yako sijui inaenda wapi, sijui unafanyia nini, nikikuuliza unakuwa mkali, nikiongea na umeanza na makelele yako.
Mm. Sawa. Mimi binafsi nimekuelewa. Sijui wanaume wengine kama watakuwa wamekuelewa. Ila mimi binafsi nimekuelewa.
Sasa mimi nataka wewe ambaye uko unaniona unielewe ili ueleweshe wengine.
Mm.
Sikiliza, kuna kitu mwanamke anataka.
Mwanamke anahitaji nini?
Mwanamke anahitaji mwanaume asimame kwenye nafasi yake.